Yes bana, huenda kama Zuchu asingekuwa sikio la kufa kwa upande wa mavazi na mashabiki zake, basi leo mimi na wewe tungekuwa tunazungumza story nyingine. I mean, kusingekuwa na haya makasiriko ambayo amekuwa nayo mara kadhaa kuhusiana na mavazi yake. Mfano leo hapa, hizi ni jumbe nyingi sana za pongezi kwa Zuchu. Nafikiri tangu nimemfahamu, basi wewe pia utakuwa ni shahidi au vipi bwana, juu ya hizi jumbe ambazo zinaendelea kutiririka hapa, vile ambavyo mimi nitapita nazo na namna ambavyo wadau mmekuwa mkimpongeza. Nimeona watu wengi sana, I think mashabiki hasa kwa upande wa dini yake, kwa upande wa dini ya Kiislamu, tumekuwa tukimpongeza sana bana, namna ambavyo unakuwa balozi bora unapokuwa una uvaaji mzuri wa kujistiri mwili. Nimesema pia kwa sababu I think moja kati ya dini ambayo inajitahidi, and of course tuwape maua yao kwenye suala zima la mavazi, basi ndugu zangu, kwa kuficha mwili ni dini ya Kiislamu. Iko wazi. Hii iko wazi because ukirudi upande wa dini nyingine kunako suala la kuficha mwili imekuwa sio sawa na upande wa Kiislamu. Sina maana kwamba uvaaji wa upande huu wa pili ndio sahihi ama upande huu hapana, lakini kwenye uwazi sijui kama ni kosa kuacha sehemu ndogo ya kiungo cha mwili pia ni tatizo. Kwa mfano ukienda kwa upande wa Kikristo hapa utaona watu wakuwa wakilalamikia sana, though wao pia wamekuwa wanasema anavaa uchi too much, lakini kidogo upande wa Kikristo huwa tunaruhusiwa kuvaa nguo ambazo zinaweza kuonyesha sehemu ya miguu, sehemu ya mikono, sehemu ya mabega na ukaenda kanisani sawa tu. Lakini upande wa dini yetu huku ya Kiislam haturuhusu hizi mambo bana. Sisi hatutaki kuona bega, kuona hizo miguu zako, stuff like that, au vipi bana? Iko wazi, inaeleweka. Lakini Zuchu yupo upande huu wa pili ama wa kwanza whatever, lakini yupo kwenye upande wa dini ya Kiislamu ambayo hairuhusu kuonyesha onyesha sana viungo vyako vya mwili. Sometimes hata nywele hatupendi kuziona. Sasa imekuwa ni tofauti na Zuchu ambavyo amekuwa akivalia. Ndio maana nimesema jumbe nyingi hapa ambazo leo zinakuja kidogo zinakaa upande wa pongezi, basi ni kutokea upande wa dini ya Kiislamu. Nimeona wengi hapa mnasema ndugu zangu, proud to be Muslim, proud to be Muslim, si ndio? Hili ni neno ambalo huwa linanipa tabu sana kulitamka bana, unaweza ukaniweka sawa, wala ina shida. Wanasema angalau basi ukivaa hivyo unakuwa balozi mzuri wa dini yetu, sio vile ambavyo unavaa halafu unajiita mtoto wa Kiislamu. Kunako miezi mitukufu mara nyingi huwa tunamwona Zuchu anavalia vizuri kweli, hana tabia za kuweka vitovu nje wala paja zake nje, na huwa anapendeza sana. Sasa leo wakati napita kwenye hizi jumbe nikafanya calculation yangu nikagundua kipindi ambacho Zuchu anavaa kistaarabu kama hivi, kwa mfano kwenye hili vazi ambalo amelishia leo kupitia kwenye Instagram account ya kwake, kuna namna anavalia ushungi kichwani, shati lake fulani ni nini hii ni I think ni kama dela au jola au hati, I don't know bana, hii nguo, lakini ni nguo fulani ambayo iko hold kubwa, ime tight sana mwili wake kwa sehemu kubwa, yani inaziba na akifunika kichwa nini. So mashabiki wengi hapa wanasema sasa ukivaa hivi unapungukiwa nini? Unajua ni hivi, ni rahisi tu, ni sana zamani watu wengi walikuwa wanaamini ili ufanye mziki wa hip hop ni lazima uwe mtu ambaye unavaa sana masuruali kama wanaume, au wewe unapiga mapensi zile unajua kama boys, makep nini anageuka nyuma. Nakumbuka kipindi hiyo hata dada zetu kwenye game, kina nani hawa bana, dada zetu wa kitambo bana, amenitoka kweli hawa, bana, kina Queen sijui alikuwa anaitwa bana, nikiwakumbuka nitawajuzeni. Walikuwa wanavaa sana kiume. Nafikiri hizi kasumba za kuchange, unapanda siku hizi, unapanda kwenye stage una rap ukiwa umevalia sketi fresh tu, gauni. And hizi tabia wamekuja kuzileta sana kina Nicki Minaj. Nicki Minaj I think ni moja kati ya kina dada ambao walifanya changes kubwa sana kwenye game ya rap na kuonyesha pia kwamba unaweza ukavalia ki mwanamke tu vizuri na ukapanda kwenye stage na ukawa unachana, yani ukavaa sketi ya furaha raha tu. Sio lazima upige hayo mabwangile majinsi ya kina brother eti ndio tunasema hip to hip hop. Jama jama. So Zuchu pia anatakiwa kuprove kwamba unaweza kuvalia kwa staha vizuri tu na ukafanya muziki wako na watu wakaelewa. Kwa mfano Unadhani ikitokea siku, na hii natoa kama ushauri pia, Zuchu inabidi aichukue hii siku moja, hebu apande kwenye stage akiwa amevalia safi tu nguo zake za stara ndefu mpaka chini, tofauti na hizi ambazo watu wengi wanakuwa, unajua siku hizi kila mtu anapoenda kwenye show na expect pia kwamba nitaona vitovu vya Zuchu, nitaona mpaja zake, unajua zile, nitaona viuno, nitaona sehemu ya kifua, unajua. Sasa hebu a change kidogo, mashabiki hawafuate mashabiki kwa kile ambacho wamekuwa kikiomba kwake, kwa sababu muziki wameukubali no doubt. Sasa vipi kuhusiana na mavazi Bishosti, inakaje kaje hii? Inabidi aifanyie mtizi kidogo bana, si ndio? Sawa jamani, niite Samba SAMBA ndo naitazama. Hii hapa ni Marjo. Mimi midei hapa naruhusiwa kukuaga, ila baadaye nitarudi tuendelee kuzungumza lugha moja. Zingatia, nimekuomba uniandikie ujumbe hapo juu ya mtizamo wako na mavazi ya bidada anaitwa Zuhura. Bidei hapa mimi nasema bye bye until me ndio tutakapokuwa tumemeet tena soon too, I will be back hapa tuendelee pia kuzungumza kitu kimoja. Ila kwa sasa hivi bandugu, bye bye.